Mhubiri mmoja alijitayarisha siku moja kwenda katika sehemu ya pale kanisani kumwabudu Mungu wake. Na alipomaliza kufanya kile alichokuwa kifanya, kujitayarisha, kuoga, kuvaa nguo, kufanya kila kitu ambacho unafanya ukienda pale kanisani. Anapotoka na kuondoka kufika barabarani, alipatana na shetani akiwa amejifanya mfano wa huyo mchungaji. Shetani alikuwa amejivisha sura ya huyo mtumishi, mavazi ya huyo mtumishi, kila kitu anakaa kama huyo mtumishi. Wakapatana. Huyu mtumishi akamuuliza kwamba, hivi shetani, unadhani kwamba mimi unaniweza? Shetani ametulia tu. Huyu mhubiri akamwambia kwamba mimi nimefanya sana kumtumikia Mungu na kulingana na nguvu Mungu amenipa na kuamuru toka mbele zangu niende kanisani nikamwabudu Mungu. Shetani ana hizo, ametulia tu. Mhubiri akamwambia tena, mimi nimeponya viwete wengi sana kutumia nguvu za Mungu. Nimefanya crusade mingi sana na watu wamepona. Nimeombea viwete wengi na wametembea. Nimefanya ishara na miujiza. Sasa wewe sio kitu mbele zangu na kuamuru toka. Shetani yuko pale. Walipokaakaa pale, shetani akamuuliza kwamba, mtumishi, umeokoka? Mtumishi akamwambia kwamba mimi nimekaa sana na huyu Yesu na ninajua kile anaweza kufanya, ninajua tabia za huyu Yesu, ninamjua vizuri sana. Kwa hivyo wewe sio kitu mbele zangu na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu. Shetani yuko pale ametulia tu. Akamuuliza, umeokoka? Akimuuliza tu umeokoka, mhubiri anampa misababu, anamueleza, anamueleza, anamueleza. Ikafika wakati shetani akamwambia, akamsomea neno kwenye Biblia, neno ambalo linaongelea kuhusu Yesu amesema kwamba watakuja kwangu na nitawaambia siwajui, kwa sababu walitumia tu midomo yao kusema wananijua, bali roho zao haziko pamoja na mimi. Huyu shetani alikuwa amejifanya kama huyu mtumishi, na huyu mtumishi akamwambia kwamba mimi namjua Yesu na nimetembea naye sana, nimefanya ibada mingi sana, nimefanya makrusedi mingi. Anampea tu visababu vile amefanya, lakini shetani tu anamuuliza umeokoka? Nataka nikwambie kitu kimoja leo. Shetani hataki kujua miujiza ambayo umeifanya, hataki kujua vile unajua kuimba, hataki kujua vile unajua kuomba, hataki kujua yale unayajua ama miujiza uliyofanya, ishara nini. Shetani mwenyewe anaijua Bible kukuliko. Na nitakuuliza tu swali moja nikimaliza. Je, umeokoka?